Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la The Sowers Evangelistic International Church. Mimi ni katibu mkuu wa kanisa la The Sowers Evangelistic International Church Tanzania na duniani kote. Ikumbuke kwamba hili ni kanisa ama ni dhehebu ambalo ni la kimataifa kama ambavyo jina lenyewe limejieleza kwamba ni wapanzi wa Injili kimataifa. The Sowers Evangelistic International Church. Hili ni kanisa la wapanzi wa Injili kimataifa. Kwa hiyo ifahamike hivyo, na nimekuletea ujumbe huu siku ya leo kukuhamasisha wewe askofu wa kanda, askofu wa jimbo, mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, mama mchungaji, mama askofu na wakurugenzi wote ngazi ya taifa, wakurugenzi wote ngazi ya kanda, ngazi ya majimbo na meza zenu zote. Askofu mkuu akishirikiana na meza yake tumeitisha mkutano mkuu utakaofanyika siku ya tarehe 21 pale makao makuu ya kanisa letu, dhehebu letu la The Sowers, Lumala Mpya Sabasaba. Hivyo basi nitumie fursa hii kukukumbusha tena kwamba naomba ufike bila kukosa. Njoo na mchango ama ada ya kikao. Kwa kila ngazi tulitoa maelekezo, na hivyo siku ya kufika ni tarehe 20, siku ya Alhamis. Tutakuwa na kikao chetu siku ya Ijumaa ambao ni mkutano wetu, lakini siku ya Jumamosi tutakuwa na mahafali ya kwanza katika dhehebu letu hapa Tanzania. Tumealika wageni mbalimbali na watu mashuhuri ili waje washuhudie tukio hili la muhimu sana. Hivyo wewe mchungaji kwa ngazi yoyote popote pale Tanzania, nje ya nchi pia, Rwanda, Burundi, India na Kenya na mahali pengineko ambako makanisa yetu yapo, ninatuma ujumbe huu ukufikie na nikusihi sasa uweze kumpa ujumbe na mwingine pia. Kumbuka siku ya kufika ni Alhamis tarehe 20, 21 tunaanza mkutano wetu. Tarehe 22 ni siku ya mahafali. Tujitokeze kwa wingi na Mungu akubariki sana. Amen. Kufika kwako ndiyo mafanikio ya mambo haya ambayo yako mbele yetu. Tunahitaji watu, jambo hili ni la watu na watu wanahitajika, na mtu ni wewe. Mungu akubariki sana ewe mpanzi mwenzangu wa Injili. Endelea kupanda Injili, endelea kutafuta roho zilizopotea, na Bwana Yesu akubariki sana. Karibu tukutane pale Mwanza HQ, na itakuwa ni ya baraka na ni sherehe nzuri siku ya Jumamosi.